Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akalinunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jiwe lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa, walilivuta pwani, wakaketi wakawakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawa anazungumza na wanafunzi wake, anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara aliyekuwa anatafuta lulu ya thamani. Pia anasema ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu aliona akaenda akaficha, akaenda akauza vyote alivyo navyo, akanunua lile shamba. Unajua, zamani za Biblia matajiri walio wengi walikuwa wana kawaida ya kuficha mali zao kwa kuchimbia ardhini. Hakukuwa na mifumo ya kibenki kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo mtu alipokuwa akipata kama dhahabu au almasi au vitu vyote vya thamani, alikuwa na vihifadhi kwa kuvichimbia ardhini. Sasa anasema mtu mmoja aligundua kwamba kwenye shamba fulani iko hazina kubwa ya thamani ambayo ilikuwa imefichwa hapo. Anasema akaenda akauza vyote alivyo navyo, alafu akalinunua lile shamba. Unaona, huyu ili aweze kupata hii hazina ambayo ilikuwa imefichwa kwenye shamba, ili lazima aende auze vyote alivyo navyo. Gharama au thamani ya kupata hiyo hazina ilimgharimu kuuza kila kitu. Biblia inasema aliuza vyote alivyo navyo, akabakia na pesa tu. Kama ni mashamba aliyauza, kama ni ng'ombe aliuza, kama ni viwanja aliuza, kama ni majumba aliuza. Biblia inasema kila kitu aliuza, alafu akaenda akanunua lile shamba. Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini huyu mtu alibidi auze vyote alivyo navyo? Jibu ni moja, kwa sababu hazina iliyokuwa katika lile shamba ilikuwa ni kubwa. Alikadhalika ndivyo ulivyo na ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu ni sawasawa na hazina iliyositirika, ambao kupata ufalme wa Mungu inakubidi uachane na vyote, uache yote. Mambo yanayokufurahisha unaachana nayo, mambo yanayokupa heshima unaachana nayo, mambo yanayokupa uhuru nje ya neno la Mungu unaachana nayo, mambo yanayokuvutia unaachana nayo, mambo yote ambayo yako kinyume na Mungu unaachana nayo, ili uweze kupata hii hazina ya ufalme wa Mungu. Mara pengine chini yake Yesu pale anazungumza, anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri ya thamani, ambapo aliona hiyo lulu akaenda, mimi nasema akauza vyote alivyo navyo, alafu akainunua ile lulu. Hebu nisikilize jioni ya leo. Unajua lulu, nilijaribu kufuatilia kwamba lulu ni aina gani ya madini. Lulu ni mojawapo ya vitu vya thamani ambavyo huwa vinapatikana ndani ya samaki wakubwa ambao wako kwenye sakafu ya bahari. Kwa hiyo ili mtu aweze kupata lulu, inambidi aende ashinde baharini, azame mpaka kwenye sakafu ya bahari, akutane na wale samaki wakubwa, alafu akishamchukua yule samaki, akifanikiwa kumtoa kule chini ya bahari, anapofikishwa juu anapasuliwa. Anapopasuliwa ndani ndipo anapokutwa na kitu kinaitwa lulu. Sasa kuna wavuvi wanaovua samaki wa kawaida, lakini kuna wavuvi ambao wanavua samaki kwa ajili ya kupata lulu. Ndivyo alivyo mambo ya ufalme wa Mungu, kwamba wapo ambao wako kwenye ufalme wa Mungu mambo madogo madogo, lakini wapo walio kwenye ufalme wa Mungu kwa ajili ya kulisi uzima wa milele. Kwenye Injili ya Mathayo, Injili ya Yohana sura ya 3, Yesu alikuwa anazungumza na Nikodemo, anamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Achilia mbali kuingia, anasema kuona. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni wa thamani sana kuliko mambo yote. Huyu bwana ilimbidi auze vyote alivyo navyo ili aweze kupata ile lulu, ili aweze kupata ile hazina iliyosirika. Ndivyo ulivyo na ufalme wa Mungu, kwamba ili tuweze kupata inatubidi tukubali kuacha mambo yote. Mtazamaji wangu mpendwa, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu Gibson Elizeus TV, lakini pia kumbuka kushare ujumbe huu kwa wengine. Mungu akubariki.